Mwaipaja. Hawa ni familia ambayo mimi nasema kwamba huwa hawatumii nguvu nyingi sana kwenye kuimba. Huimba taratibu, lakini hutengeneza message zinazoishi, message ambazo zinadumu kwenye maisha yako. Na message hizi ninazileta tena kwako zingine kutoka kwa dada wa Jibu, Nabii Oliver kutoka pale Ripo Him Sinza kwa Remi. Anao ujumbe mzuri sana asubuhi hii ya leo kuweza kuzungumza na wewe mama, baba, kijana, hata dada ambaye unahangaika asubuhi hii kupasi nguo kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye nyumba ya ibada. Sikiliza hizi dakika 10 hapa, usikize neno la Mungu ambalo litakufariji, lakini litakupa nafasi ya kuweza kuongeza imani yako tena. Karibu hapa dada wa Jibu Nabii Oliver, alafu baadaye tuendelee na good music. Niseme tu good morning.
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi kizuri sana cha saa ya kufunguliwa kwako na mtumishi wa Mungu Nabii Oliver Elisha. Nimeokoka na nampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake, na najua siku hii ya leo unapoangalia kipindi asubuhi ya leo, Mungu anaenda kurejesha furaha iliyopotea katika maisha yako. Je, uliwahi kuwa na furaha? Je, una furaha? Je, kuna watu wameondoa furaha yako? Furaha ya kweli ipo kwa Yesu. Nataka niombe na wewe, nitafakari na wewe neno la Mungu, maana kila ambacho kilikuwa kimepotea katika maisha yako kinaenda kurudi. Bwana akasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kutokuwa na furaha ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya ushindwe kufikia malengo yako. Na leo Mungu anaenda kukusaidia we ambaye umeumizwa, we ambaye umelia, we ambaye furaha imeondoka tu ghafla katika maisha yako. Na fuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi na Mungu atakubariki. Wacha nikuombee. Baba Mungu, nasema asante kwa ajili ya mtazamaji wa Chomoza asubuhi ya leo anapoenda kusikiliza neno lako, likalete tena amani na kicheko na furaha irudi katika maisha yake. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tamalaki, niongoze nikaseme nao kwa mafunuo yale ambayo ulikusudia. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Basi nataka kuongea na mwanamke na mwanaume na kijana na binti na mtoto ambaye ulipotoka tu tumboni kwa wazazi wako ghafla wamefariki ama wamepata ulemavu, unalelewa na watu wengine, furaha imepotea. Nataka niongee na baba ambaye umestaafu kazi, si kwa sababu ulitaka, kwa sababu ya magonjwa na mateso ambayo yalikupata. Nataka niongee na dada ambaye uko nje ya ndoa yako, si kwa sababu ulitaka, kwa sababu tu furaha iliondoka baada ya wewe kuleta watu, kukaribisha watu katika mahusiano yako akakuharibia. Nataka niongee na mama ambaye afya yako imetetereka, si kwa sababu ulitenda dhambi, bali kwa sababu adui amekuja tu kuondoa furaha yako. Nataka niongee na mwanafunzi ambaye ulikuwa na ndoto za kwenda chuo kikuu, za kwenda kusoma sana upate kazi nzuri, lakini ghafla watu wa kukusaidia wameondoka. Naongea na watu wa makundi tofauti tofauti, wa dini tofauti tofauti na wa rangi tofauti tofauti. Nina uhakika Mungu atakugusa. Fuatana na mimi ninapoenda kutafakari na wewe neno la Mungu kwa habari ya furaha. Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi 15 na ule mstari wa 13, anasema maandiko yanasema hivi: basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Katika ulimwengu huu ziko nguvu mbili ambazo zinatawala. Ziko ulimwengu wa Roho wa Mungu na ulimwengu wa roho wa giza. Ulimwengu wa Roho wa Mungu kuna malaika, kuna Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu, furaha, kicheko na kuinuliwa. Na Katika ulimwengu wa roho ya giza kuna mashetani, mapepo na mawakala wake ambao kazi yao ni kuchinja, kuharibu na kuteketeza na kuhakikisha wewe hauishi kwa furaha katika ulimwengu huu. Na hizo nguvu zote ziko hapa, wewe utachagua ni ipi ambayo wewe umeamua kuitegemea. Lakini leo mimi namzungumzia Bwana Yesu Kristo ambaye anaenda kukupatia furaha wewe ambaye umechoka, wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye huna fedha, wewe ambaye huna kazi. Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Amesema Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha. Furaha inaweza kupotea kwa sababu yako we mwenyewe. Furaha inaweza kupotea kwa sababu ya watu. Furaha inaweza kupotea kwa sababu ya hofu. Furaha inaweza kupotea kwa sababu ya mashaka kwa ajili ya matarajio na mipango uliyokuwa nayo. Sasa mwaka unaenda kuisha. Yako mambo mengi ulikuwa unatamani yawe yameshafanyika, lakini kwa sababu ya misukosuko na changamoto bado hujaweza kutimiza na umebaki mwezi mmoja. Nabii Olivia anayo habari njema. Mungu akujaze furaha. Nasema Mungu akujaze furaha. Nasema Mungu akujaze tumaini. Hata kama umebaki mwezi mmoja, bado Mungu anaweza kusababisha muujiza. Anasema nyinyi mpate kuwa na amani. Natamka amani katika maisha yako. Hata kama amani imepotea, hata kama furaha imepotea, bado Mungu anaweza kutuma mtu mmoja tu akasababisha furaha. Nina uhakika unapoendelea kusikiza neno hili, Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Kazi ambayo sisi tulipewa ni kuhakikisha tunakufundisha neno la Mungu, ni kuhakikisha tunakuonyesha uzuri wa Mungu, uzuri wa kumtegemea Mungu. Ni yeye peke yake anaweza kukupa furaha, kwa sababu upendo wa mwanadamu una kikomo. Kuna watu mnanitazama, ulikuwa unapendwa, ulikuwa unakubalika, lakini ghafla tu sasa hauoni tena. Ghafla tu furaha imepotea. Kulikuwa na vitu ulikuwa navyo vimepotea katika maisha yako, vimesababisha furaha imeondoka. Wengine mnanitazama, ulikuwa na wazazi wanakupenda, wanakushauri, wamekusomesha. Ulikuwa na mme ama mke ama watoto, vitu unavyovipenda vimeondoka katika maisha yako. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Ona ya kwamba bado Mungu anaweza kusababisha furaha tena. Ni kwa nini unapitia hayo? Sikiliza hapa, Wakorinto wa kwanza 1:26 anasema, 27 anasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyoko, ili mwenye mwili awaye yote asije akajisifu. Yawezekana wewe leo unadharaulika, umetupwa, umeachwa, ni kwa sababu tu furaha imeondoka katika maisha yako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Waefeso, Waefeso 3 na ile 20. Ufanye nini sasa baada ya furaha kuondoka katika maisha yako? Tambua yafuatayo. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yako iko nguvu mama, ndani yako iko nguvu baba, ndani yako iko nguvu kijana, nguvu ya kuweza kusababisha furaha ikarudi. Kaa na watu ambao wanaongea vitu positive, kaa na watu ambao watakuinua imani yako. Mpende Mungu, mtafute Mungu, mtii Mungu, ishi kufuatana na kanuni na sheria zake. Furaha na kicheko kitarudi kwako, kwa sababu yeye ukianza kumtukuza na kumshukuru kwa yale machache aliyowahi kukutendea, furaha na yeye Mungu atatuma watu watakaoleta furaha, atatuma fedha, atatuma mali, atatuma vitu ambavyo vitarudisha furaha yako. Niko hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba furaha itarejea katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale unayoomba. Nataka niombe na binti ambaye furaha imeondoka kwa sababu kuna mtu alikubaka. Kwa sababu wazazi wako walifariki na unalelewa na watu tofauti. Naomba na wewe leo, na Mungu atakupa amani. Utayaona maisha yako tena, utaona uweza wa Mungu tena.
Wewe ambaye leo uko sifuri, Bwana ana uwezo wa kubadilisha kabisa historia ya maisha yako. Wacha nikuombee, shika moyo wako. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Baba yangu na Mungu wangu, natamka amani ndani ya moyo mwanamke na mwanaume na kijana na binti huyu na mtoto huyu. Mwanamke huyu ambaye amekuwa akifiwa mwaka mzima, naamuru faraja yako Roho Mtakatifu ikaingie katika moyo wake. Natamka furaha, naachilia kicheko, naachilia kuinuliwa katika maisha yako. Pokea furaha, pokea kicheko, pokea baraka za Mungu, ukauone uweza wa Mungu. Bwana akakushangaza. Amen, amen. Nina uhakika mwaka 2021 unaenda kucheka na maadui zako wanaenda kushangaa. Endelea kuangalia Chomoza ya Clouds TV Jumapili asubuhi. Nitakuwa hapa kukupa neno la kinabii, neno la ufunuo, na maisha yako hatakuwa kawaida. Shalom, shalom.